Kwa jina naitwa Haika Meta, ni mfanyakazi wa Heritage lakini kwa ofisi ya Dar es Salaam. Kipekee kabisa tumekuja Mwanza kwa ajili ya training ya intermediaries wa kwetu, nikimaanisha agents, brokers pamoja na banks. Na tumekuja kufanya training kwa sababu tunahitaji kuongeza capacity ya intermediaries wa kwetu, kwa sababu tunasema unapoongeza capacity kwa ajili ya intermediaries unawawezesha zaidi waweze kuuza bima vizuri kwa wateja tunaowapata au wateja wanaowapata, na wateja hao wanakuwa wana place Heritage Insurance. Kwa kifupi zaidi pia naweza nikasema kwamba training hii hatuifanyi kwa Mwanza peke yake. Mwenzangu ambaye anaitwa Elliot Kileo, yeye ambaye ni manager na deal na brand, product pamoja na customer experience, ambaye ndo kitengo chake, alishafanya training kule branch ya Arusha. Kwa hiyo intermediaries wetu wote wa Arusha walipata training, na baada ya hapo alivyotoka Arusha akafanya Zanzibar, na iliyofuata sehemu ya tatu ni hapa ya Mwanza. Kwa bado tuna branches zetu nyingine, kuna branches ambazo ziko Dar es Salaam pia tutafanya training. Tuna branch ambayo iko Dodoma tutafanya training. Tuna branch ambayo pia iko Mbeya tutafanya training. Kwa hiyo na sio kwamba ni sasa hivi tu tutafanya, lakini zitakuwa ni endelevu, na ili kuendelea kuwafundisha intermediaries wa kwetu waweze kujua zaidi products zote za bima, waweze kujua namna ya kuuza bima, waweze kujua namna ya kuongea na wateja na vitu kama hivyo. Kwa sababu tunasema kwamba mtu huwezi ukajifunza kwa siku moja tu. Kadri unavyozidi kujifunza na ndivyo unavyozidi kuwa competent na confidence inaongezeka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watakavyoendelea kujifunza, watakavyoendelea kuwa confident, itawasaidia wanapoenda kuuza bima kwa wateja na wateja watazidi kutuamini sisi. Kwa hiyo machache ni hayo, na tutazidi kuendelea kutangaza brand yetu ya Heritage.
Kwanza kabla sijaendelea ni shukuru sana Heritage. Nilipata mwaliko japo it was a short notice, lakini si tukasema bana, tumefundishwa kuwa tayari wakati wote. Wale wa Kristo wanasema kesheni kila wakati, maana mjui siku wala saa. Kwa hiyo na sisi watumwa wa Bwana tuko tayari wakati wote ule tukihitajika, kama tuna nafasi basi tunafika. Kwa hiyo niwashukuru sana Heritage, kuanzia kwa rafiki yangu kule Manase, lakini pia na watendaji wake wote akiwemo na Haika, lakini more specifically kwa bwana Dennis. Dennis nafikiri ni programu ya pili, something like that if I'm not mistaken. Amekuwa anajitahidi sana kujenga uwezo amekuwa anajitahidi sana kujenga uwezo wa watoa huduma wetu. Maana leo mnaweza kuwa mnafanya kazi na Heritage, lakini kesho mkasema tunafanya, tunaongeza, tunaongeza, tunaongeza. Lakini hii knowledge ambayo unaipata hapa kupitia kwa wenzetu wa Heritage, sio kwamba hiyo knowledge inafanyaje, inaisha. Kwa hiyo niwashukuru sana Heritage kwa kuiona hili kwenye issue ya capacity building. Ni jambo ambalo sisi kama TIRA tunalipigania sana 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 sana. Na moja ya kitu ambacho nilitamani nikisisitize kwa muda mfupi, kwa sababu sijui programu yenu inaenda kwa muda gani, ni siku mbili au ni leo tu peke yake? Itakuwa siku ngapi Dennis?
Mbili.
Siku mbili eh? Yes. Kwa hiyo kama ina last in 2 days time, mimi naamini kwamba mtapata muda mzuri sana wa kuweza kujengeana uwezo hasa kwenye eneo la underwriting. Na nimefika hapa naona naona kinachozungumzwa hapa zaidi sana ni kwenye issue za underwriting, hichi ambacho kinawasilishwa hapa. Na sisi hapo ndiko kama mamlaka tunasisitiza watu wetu wawe na uwezo wa kuweza kuandikisha bima katika viwango vinavyostahili, kwa sababu utakapoenda tofauti, maana yake utasababisha hasara sio tu kwa Heritage bali kwa tasnia nzima. Mara nyingi watu wamekuwa wanafikiri kwamba endapo dai lisilostahili likilipwa, anafikiri ameisababishia tu kampuni ile hasara, kumbe umesababisha hasara kwenye taasisi Au tasnia nzima. Sisi TIRA tuna compile statement ya performance report ya soko zima. Kuna kitu kinaitwa underwriting loss au underwriting profit. Tunachukua taarifa zote kutoka kwenye makampuni, tuna compile, tunaangalia soko limefanyaje. Kwa hiyo kidogo utakachokifanya kina athiri whether positively au negatively kwenye soko na kwenye portfolio ya kampuni husika.
Kwa majina naitwa Alex Emily Kipondamali, ni mkurugenzi wa Gaki Insurance Agency pale Kahama. Ninashukuru walioiandaa hii training ya leo, watu wa Heritage, kwa sababu training imekuwa na manufaa makubwa sana hasa kwenye kazi au tasnia hii ya masuala ya bima. Kuna vitu ambavyo vilikuwa yawezekana nilikuwa sivijui, lakini leo nimevifahamu. Nimejua ni namna gani nitakwenda kuongeza wateja, ni namna gani nitakwenda kumface mteja moja moja na kumwelezea mambo mbalimbali kuhusu bima zinazotolewa na kampuni ya Heritage.
Kwa majina naitwa Daniela, ni mfanyakazi wa Diamond Trust Bank. Cha kwanza ninashukuru Heritage kwa hiki walichokiandaa na it's a good thing kwamba wanaendelea kupanua teknolojia na kuweka urahisi wa huduma za bima. And DTB inashirikiana vizuri sana na Heritage. Tunashukuru kwa support yao na kwa the way ambavyo wanatusaidia na kuweka urahisi kufikia wateja kwa ajili ya kuwahudumia huduma za bima. Imekuwa ni rahisi sana kuwahudumia kutokana na support yao wanayotupa. So tunashukuru kwa ushirikiano wao and tutaendelea kushirikiana vizuri na tunaomba waendelee kufanya hizo innovations ili waweke urahisi wa sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi.
Mimi naitwa Atifa Lalji, mimi ni director wa Zakian Insurance Agency. Training ya leo imetufundisha sana hata kuenda kwa mteja, tunaweza kuongea kuhusu Heritage. Heritage tumeanza kutoka wapi, hata kwenye claims department. Claims inalipwa haraka sana ukipata majanga yoyote. Karibuni sana.
Naitwa Rachel Tura, natokea branch ya insurance kutoka Tarime. Semina ya leo nimejifunza namna ya kutumia Elibima mobile app. Ni application ambayo naona ni rahisi na itaturahisishia kufanya kazi. Tunaweza kumkatia bima mteja popote alipo. Kitu kingine, nashukuru Heritage kwa hii semina ya leo. Imeniongezea kitu, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui lakini kupitia semina ya leo nimevifahamu. Lakini pia napenda waendelee kuwa na moyo huo huo, waweze kuwa wanatupa semina angalau hata mara mbili au mara tatu kwa mwaka ili tuweze kuwa na uzoefu zaidi.